Lakini kamati ya amani ni mwenyekiti wa kamati ya amani, ni kijana hodari kwa kushirikiana na wenzie. Kwa hiyo anamalizia hii hali ya salamu za masheikh wa mikoa na wa wilaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa turfa'u darajat wa tughfaru sayyi'at wa tunalu al-ghayat wa bi ni'matihi aidan تتم هذه المؤتمرات. ثم صلاة بعد والسلام على سيدنا محمد صاحب البركات وعلى آله وصحبه أولي الفضل والخيرات. أما بعد. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu Philip Isdor Mpango, mgeni rasmi wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah wa sallamahu Allah, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA kaka yetu Sheikh Hamisi Mataka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga kaka yetu Adam Malima, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Tanga Sheikh Ali Luhuchu, Naibu Mufti wa Zanzibar Sheikh Mahmud Musa, wajumbe wa Baraza la Ulama mlioko hapa, Mheshimiwa Waziri Ummy, Waziri wa TAMISEMI, Waheshimiwa wadhamini wetu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama kwa niaba ya mashehe wa mikoa wote na mashehe wote wa wilaya nchini Tanzania. Ujumbe wao uko katika ile aya ya 59 iliyomo ndani ya sura ya 4 ambayo ni suratu An-Nisa, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum mu'minin. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaita waumini wa dini ya Kiislamu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtumewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuwatii wenye mamlaka kwao. Ma hiya ta'atu ulil amri minkum wa man hum ulul amri minkum? Ulul amri minkum inda Shafi'i, walio na mamlaka kwetu mbele ya Imamu Shafi'i na ufahamu wake, anasema al-ulama wal umara, ni wanawazuoni na viongozi, kwamba sisi tunatakiwa tuwatii wanawazuoni, lakini pia tunatakiwa tuwatii viongozi, kwa maana ya kwamba al-ulama ya'lamuna al-amr wal umara yunafidhuna al-amr, fihi shay'un daqiq, kwamba wanawazuoni wao ndio wanayajua mambo, lakini viongozi wao wanatekeleza hayo mambo, kwa maana ile quwwatu tanfidh, nguvu ya utekelezaji wa mambo mbalimbali. Ni kama vile kusema kuna sultatu tashri'i wa sultatu tanfidhi, kwamba kuna nguvu ya kisheria ambayo inatokana na wanawazuoni, lakini kuna nguvu ya utekelezaji inatokana na watawala. Tukiwa na maana ya kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Mufti, Nyinyi ni viongozi wetu, kwa maana ya kwamba mufti ni mamlaka ya kidini na wewe Mheshimiwa Makamu wa Rais na serikali yako ni mamlaka ya kiserikali. Sisi viongozi, kwa maana mashehe wa mikoa na mashehe wa wilaya, tunachukua ahadi ya utiifu kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika yale yote yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunachukua ahadi ya utiifu wa moja kwa moja kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali pasina kutoka katika taa yake, na haya ndiyo maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwisho Mwenyezi Mungu alitumwambia, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, ikiwa mtakosana katika jambo, mkasigana katika jambo, kwa maana nyinyi alulama wal umara, nyinyi wanawazuoni na nyinyi viongozi, basi jambo hilo lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, in kuntum mu'minin, ikiwa ni waumini wa kweli. Kwa maana sote marejeo yetu ya mwisho ni kurejea kwenye Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Munazaa ni kitu ambacho hakipatikani illa min tarfain, ni lazima kuwe na pande mbili. Walikulli taraf lahu wijhatun nadhar, na kila upande utakuwa na mwelekeo wake, lakini yote kwa yote wa kutiiwa atabaki ni Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, kwa kuwa hakuna swala la kumtii kiumbe yoyote katika jambo la kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hizi ndio ahadi zetu sisi kama viongozi, mashehe wa mikoa na mashehe wa wilaya, kuitii mamlaka kwa maana ya mamlaka ya serikali, lakini pia kuitii mamlaka ya kidini ambayo iko chini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii ndiyo BAKWATA mpya ambayo unaishuhudia katika sura hii, na umeona mwenyewe hata zile salamu ambazo zilizokuwa zikitolewa hapa. Utakubaliana nami kwamba huko nyuma BAKWATA haikuwa katika sura kama hii, lakini leo utaona kwamba salamu mbalimbali zinatoa ushahidi ya kwamba BAKWATA hii si BAKWATA ile mpya. Hata ndugu yangu Faridi, Sheikh Faridi amekuja hapa ameeleza maelezo mengi. BAKWATA ya zamani ilikuwa si rahisi mtu kama huyu apate nafasi kwenye mikutano ya BAKWATA, lakini leo Sheikh Faridi amesema maneno, amezungumza na ametumia fursa kama alivyoeleza. Lakini mimi nataka niseme moja kwa upande wa Sheikh Faridi, ambalo namna ya kumshukuru Mheshimiwa Mufti, yeye anatakiwa amshukuru sana kwa kiwango kikubwa kabisa, kwa sababu amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwao na wala hawapati madhila ya namna yoyote ile. Sheikh Faridi atakumbuka Mheshimiwa Mufti aliniagiza kwenda kuwaona wakiwa jela. Ni sawa sawa? Nilikwenda nikawaona pale Segerea, kaenda nikawaona Ukonga kwa maagizo ya Mheshimiwa Mufti kwamba kawajulie hali. Nilikwenda mara tatu tukawajulia hali na nikarudisha salamu kwa Mheshimiwa Mufti. Wako wale ambao huwa wanasema sema kwamba baraza halina msaada wote, baraza haliko kwa ajili ya Waislamu. Khalihim, tuwaache kama walivyo, lakini mambo mengi hawayajui. Hata ile barua aliyoiandika Sheikh Faridi ambayo aliizungumza kwenye maeneo mbalimbali, mimi ndiye niliichukua ile barua kuipeleka kwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Alinikabidhi mimi kwa mkono wake kwa maagizo ya Mheshimiwa Mufti. Sasa mnataka Waislamu tuwasaidie namna gani? Kwa hiyo baraza liko kwa ajili ya watu wote na kusimamia mambo ya Waislamu wote. Lakini mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi mashehe wa mikoa na mashehe Wa wilaya, tukupongeze leo kwa staili ya kofia ambayo uliyoivaa. Ni staili ambayo inaonyesha wazi kwamba wewe ni mfuasi halisi wa Sheikh Yahya Hussein. Asante sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad.